Vipi tena?
Shoga message kikao cha harusi Jumamosi. Tunakumbushwa kuhudhuria.
Na janga hili la mpito la corona,
Sisi ni wanakamati, lazima tuende.
Ndio sisi ni wanakamati. Umeliona tangazo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania?
Tusihudhurie vikao vya harusi?
Hapana, imetoa tangazo katika kipindi hichi cha mpito cha ugonjwa wa corona kwamba Mamlaka ya Mawasiliano ikishirikiana na watoa huduma wote inaturahisishia upatikanaji wa mawasiliano kwa urahisi zaidi kwa kupitia mitandao ya simu, miamala ya kifedha. Vyote hivyo tunaweza kuvifanya kuepuka misongamano.
Lakini kweli mimi nadhani tusiwe tunakutana.
Majadiliano katika kikao hicho inabidi tufungue magrupu ya WhatsApp ili tuweze kujadiliana zaidi kwa urahisi na kuepuka msongamano.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Majina naitwa, jina maarufu la biashara ni Mama Saidi. Nauza biashara hapa soko la Ikuti. Tunashindwa kujikinga kwa sababu miundombinu, maji hakuna. Kwa tukiuza biashara zetu ndo tunauza kama hivyo, ni kumwomba tu Mungu atusaidie, hakuna la zaidi. Kwa sababu tunabadilishana pesa, soko letu halina maji. Hata nikiweka maji hapo nitanawaje sasa? Nanawa na nini? Nitatoka na maji nyumbani? Inakuwa shida.
Unadhani nini kifanyike sasa ili tatizo hili?
Labda tu serikali tusaidie, ituwekee maji, watu wanapoingia getini wateja wao wananawa na wanapotoka wananawa, labda si tuvae gloves kwa ajili ya biashara.
Naitwa Eda Mwangogi.
Kuna hili swala la ugonjwa wa corona nishalisikia?
Ndio. Yaani kwa ninavyoona naona mimi kwetu huku bado hujafika, labda tuendelee tu kujikinga. Hakufika kwetu nadhani Mungu ametusaidia hujafika. Kuhusu maji hapa kiujumla, miundombinu ya soko hamna.
Jina naitwa Hilda Tuliboki. Kwenye upande hili la changamoto ya corona, sisi kidogo bado ndio tumepata mafunzo juzi, ila bado tujanani.
Mafunzo gani mmepata?
Kunawa mikono, kuto kugusana, nani kusalimiana kwa mikono.
Naitwa Rusi Kesale Mwalioga. Kwenye hili swala, kwenye hili tatizo la ugonjwa umefika, mimi nadhani ni serikali ndio itakuwa itusaidie kutuletea hivyo vifaa, labda maji ya kunawa, hizo sabuni za kunawa mikono watu wanavyoingia hapa sokoni.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana Kayange.
Hebu tueleze changamoto zilizopo katika soko hili, hasa sasa hivi tuko katika matatizo ya ugonjwa wa corona. Labda nyinyi mmepata elimu gani na labda kuna jambo gani ambalo unadhani lifanyike ili nyinyi mjikinge na matatizo haya?
Tumepewa elimu ya kwamba tuwe tunanawa mikono na tusisalimiane kwa kupeana mikono. Vile vile tusikae makundi. Kwa hilo nilikuwa nafikiri la kunawa mikono ni kweli ni jema, lakini humu sokoni tunauza biashara zetu, tunapewa pesa kutoka sehemu mbalimbali na pesa tunapokezana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunakuwa tumenawa tu kule nje, huku ndani hatuna maji ya kunawa, naona haitatusaidia sana. Labda nilikuwa nafikiri serikali yetu itusaidie tuweze kupata labda gloves.
Mimi naitwa Rahabu Shitindi, ni mfanyabiashara wa hapa Ikuti. Yaani hili gonjwa hili ambalo limetokea kwa kweli imeteteresha sana hali ya uchumi. Kwani wateja wale ambao walikuwa wanakuja kuchukua kutungisha biashara yetu hapa wamepunguza kiasi.
Changamoto ya hapo kwa kweli, soko hili hatuna maji. Serikali ifanye mpango wa kutuletea maji.
Mesi gari koko agakunawa umo. Hapa maji bado hatujaweka ya kunawa, lakini inatakiwa tutafute maji tuweke katika kila mageti ili kila mtu anapoingia kwenye soko hili anawe maji. Alafu anapotoka tena anawe.
Ninachojikinga nacho mimi ni kuepuka makundi makundi kuwa nayo mengi. Hayo yanaweza akatusababishia kuleta shida kikweli. Kwa hiyo hapo mimi najiepusha kwenye hilo eneo, huwa sitaki kuwa kwenye msongamano wa watu wengi.
Kuna pesa inatoka kwa mtu mmoja inaenda kwa mtu mwingine, bidhaa unatoka kwako wewe inaenda kwa mtu mwingine, labda hili unalionaje?
Labda kama linaweza likawa shida, lakini huwa tunapeana pesa kwa kweli, pesa tunapeana, ila tunamwamini Mungu, hatuwezi kupata chochote.
Kunawa labda kwa sabuni, hili likoje?
Tunanawa.
Kwa kila unapomhudumia mtu unanawa?
Hapana.
Mwezi hatuna maji.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima hatuna maji.
Tina zaidi hatuna maji hapa.
Maji toka zimeanza zile mvua kubwa, bomba toka ilipopasuka kule maji huko hajai kuja. Mwezi huu wa pili tumeshika. Hatuna maji, tutanawa wapi hapa sokoni? Tutanawa tu nyumbani.
Jina langu naitwa Adi Sanga Palilo, ni mwalimu wa MUST na ni mkazi wa Nzovwe. Ya, swali lako ni zuri na ni la muhimu pia kuulizwa, kwa sababu kwenye soko ilikuwa nategemea tuone unapoingia kwenye geti zote kwamba kuna vitiririka na sabuni zimewekwa, ikiwezekana pamoja na zile dawa, kwa mtu anayeingia humu ndani aweze kunawa kwa taratibu za ambazo zimetangazwa na Rais, ambazo ni utaratibu wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kulifanya hili jambo, wanaoshughulika na soko, wale viongozi wao wajaribu kulishughulikia kwa mapema sana na haraka iwezekanavyo, kwa sababu tutapata shida ya kuenea kwa ugonjwa wa corona kama ambavyo nchi zingine imeenea.
Kwa majina naitwa Emmanuel Gabriel Mahala, mwenyekiti wa soko la Ikuti. Maji ni kweli tuna mwezi sasa hivi, lakini toka nimeanza kuwapigia simu idara ya maji wananiahidi, kila nikiwapigia wananiahidi. Swala la corona, alikuja mtaalamu hapa alituelekeza madhara, chanzo na namna ya kujikinga, lakini tushaanza kuchukua hatua ikiwemo pamoja na kufuatilia maji. Leo wenyewe nilikuwa huko Mwanjaa kufuatilia vile vifaa ambavyo tunatakiwa tuweke kila geti. Tunataka tununue ndoo, nadhani nilikuwa nauliza ndoo na koki, tunataka tuweke kwenye mageti. Tuna mageti matano soko hili. Kwa kila geti tunataka tuweke ndoo ya maji ambayo itakuwa na dawa. Tumeathirika kwa sababu bado wafanyabiashara wetu maji wanatoa nje ya soko, wananunua kwa watu wengine. Kwa hiyo hatuchoti maji sokoni. Choo hakina maji. Tunategemea maji tuchote kwa watu tuingize ndani ya chooni.
Bani Ali. Zoezi imelipokea vizuri sana. Usafishaji mikono kwa kila mtu ni mzuri, na vile vile unaponawa unahakikisha unanawa kote.
Kama mkazi wa Mbeya sijapuuzia swala hili la maagizo ya kutokana na athari zinazopatikana kutokana na nchi za wenzetu za ugonjwa wa corona, hususan nchi kama Italia, South Africa nako nchi kubwa kubwa tumeona zimeathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo na sisi tunachukua tahadhari mapema tusije tukapatwa na majanga kama hayo, maana anasema kinga ni bora kuliko tiba.
Mimi naitwa Msalime Yusufu, niko jiji la Mbeya, ni mwananchi, niko hapa. Mimi nilipokea vizuri, maana rais ameagiza. Maana hili gonjwa kama unavyojua limetikisa sana dunia. Kwa kama sisi wananchi wa Mbeya tunalipokea vizuri, tunaona tunajilinda kama hivi saizi hapa naingia niangalie bidhaa zangu hapa za spare za magari, nakuja na nawa, naingia dukani kwa ajili ya kujikinga na kunawa kwa ajili ya wadudu.
Ugonjwa wa corona sasa hivi, na nyinyi mnatoa huduma, mnapokea pesa, mnatoa pesa, labda kuna kitu gani ambacho mnachokifanya ili kukabiliana na hili jambo janga?
Ni janga, tumenunua chombo cha kuwekea maji na sabuni, mtu akifika na nawa hapa ndo tunaweza kumhudumia dukani, kuepusha masuala ya corona.
Unaitwa nani?
Naitwa Ande Richard.
Naam, mmoja wa wafanyabiashara hapa. Nimeona kuna ndoo mbele ya duka lako. Unaitikia wito wa serikali wa kujikinga na corona. Hili unalizungumziaje?
Ndio. Jina naitwa Joseph Nixon Mtama. Ndio tumeitikia wito wa serikali kufanya hivyo virusi vinaitwa corona vimeikumba na nchini mwetu vimeshaingia. Kwa hiyo tumejiwekea kama kinga pale unapomhudumia mteja unashika pesa kidogo, naenda kuna hata mteja mwenyewe anapokuja ananawa.
Hili janga la korona bwana, kwa kweli ni hatari, hatari kubwa sana kwetu. Mimi ninachoshauri serikali yetu ifunge mipaka kabisa, ifunge mipaka kabisa, kwa sababu kwa hali ya kwetu jinsi ilivyo, ikitokea yani itapakae, hatuna uwezo wa kumudu. Kwa hiyo wafunge mipaka kabisa. Kwa kweli wakifunga mipaka, Mungu anaweza akatusikia.
Anza majina yako.
Kwa jina mimi naitwa Geoffrey Kiando.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika. Kuna hili janga la corona ambalo limefika katika nchi, labda wananchi wa wilaya ya Mbeya wamejiandaa vipi? Labda elimu imefika kwa kiwango gani?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2020, katika mkoa wetu wa Mbeya na wilaya Mbeya, maandalizi ya utoaji wa elimu Yamekuwa endelevu, yamekuwa mapana sana, na hii nasema kwa sababu toka taarifa ambazo zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kwamba watu wachukue tahadhari kwa ugonjwa huu, watu wameendelea kuzipokea na wameendelea kuelewa. Na moja ni kwamba wananchi hawatakiwi kugusana, yani kusalimiana kwa mikono, kukumbatiana, kuhusiana na masharti yote ambayo yameshaelekezwa na wataalamu. Sisi katika wilaya Mbeya tumeendelea kupita kila sehemu. Moja ya maeneo makubwa ambayo tuliyopita ni stendi yetu kuu. Siku ya Ijumaa tumefanya zoezi hilo, Jumamosi tumefanya zoezi hilo, na Jumapili tumefanya zoezi hilo, na Jumatatu ile siku ya kuamkia tulienda pale asubuhi sana saa 11 wakati abiria wakijiandaa kuelekea mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tumeshuhudia kwamba elimu hii imeshawafikia, lakini hata leo tumezungumza pale soko letu la Sido ambalo ni maarufu sana kwa ajili ya wafanyabiashara wanaoingia na kutoka. Tumezungumza nao, tumewapa elimu hii ukiwa na mganga mkuu, ukiwa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji letu la Mbeya. Sasa wito wangu ni kwamba maagizo yaliyotolewa na serikali wananchi wanatakiwa waendelee kuyazingatia.
Kuna baadhi ya masoko ambayo hayana maji na wito ni kwamba wanawe mikono kwa maji na sabuni. Labda hilo likoje kuhakikisha kwamba masoko yote yanakuwa na maji?
Tumeshatoa elimu sana na tumegawana, tumesambaa. Wataalamu wetu wa afya wanaenda pia kwenye masoko haya ambayo kama ulivyosema mwandishi wa habari, tunafurahi kama mnanyi waandishi wa habari mnafika sehemu hizo mnakuta kama vitu kama hivi. Sisi wenyewe kama viongozi tunafika na tunaendelea kutoa elimu, kuwasisitiza na kuwakumbusha wananchi, kwa sababu vita vya corona ama ugonjwa wa corona ni vyetu sisi sote. Na mimi nitoe wito kwa maeneo ambayo hawajaweka maji, ninaagiza kwamba waweke maji. Hili sio ombi, tunawaomba, tunakuagiza, kwa sababu ni faida ya kila mmoja ambaye anasikia taarifa hizi.